Sema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say,
Ameamua,
hey.
Nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
Ameamua,
Ameamua, nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
Hey, let me see you dance. Come on. Hey. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Oh, aliyosema atalifanya, tumemwamini kwa mambo mengi. Oh, Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua,
Ameamua,
hey.
Nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
Ameamua,
Ameamua, nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
Ndio yake.
Ndio yake ni ndio.
Hey.
Akishasema amesema.
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
Ndio yake.
Ndio yake ni ndio.
Yesu ameamua. Eh.
Sema amesema.
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
Ndio yake.
Ndio yake ni ndio.
Yesu ameamua. Eh.
Sema.
Karibu sana mtazamaji wangu, ni mchungaji Anton Roba kutoka kanisa la Pefa Customs Cathedral, Migori County. Karibu tena asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha Kenya Twaomba, KBC Channel 1. Nataka nikushirikishe neno la Bwana kuhusu Kristo ndiye Mwokozi wangu. Kristo ndiye Mwokozi wangu. Nasoma kitabu cha Marko 5 mstari wa kwanza kuteremka pale chini. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamshujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Amen. Yesu Kristo ndiye mkombozi wangu. Yesu Kristo ndiye mkombozi wangu. Hilo ndilo neno la asubuhi ya leo. Tunamuona Kristo wakati ameshavuka katika nchi ya Wagerasi, anakutana na huyu ambaye alikuwa amepagaliwa, alikuwa na nguvu nyingi, amepagaliwa, alikuwa anafungwa mpaka na minyororo, lakini bado alikuwa anaikatakata. Ikafika wakati ambao watu wakawa wamechoka na yeye, na akawa ameenda kukaa mahala pa makaburini. Sikiliza mpendwa, inafika wakati ambao shida ambayo umeipitia ni ambayo hakuna mtu ako na suluhisho. Inabidi tu ni mtu mmoja ambaye ako na suluhisho yake, anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndio mkombozi wako peke yake. Maana walikuwa wamejaribu kumfunga hata na nyororo. Niambie, ni kitu gani kingine ambacho ni kigumu cha kufunga mtu zaidi ya nyororo? Walijaribu na akili zao, wakamfunga na nyororo, lakini ikashindikana. Yawezekana maishani mwako umetumia akili yako yote, masomo, umetumia fedha, lakini tatizo hilo limeshindikana kupata suluhisho. Ninakuambia leo asubuhi ya leo, jaribu Kristo, ako na suluhisho kwa maisha yako. Mpendo wangu, angalia huyu mtu alikuwa anaishi kwa makaburi. Niulize hivi, hakuwa na ndugu zake, hakuwa na wazazi, hakuwa na mama, alikuwa na watu wake, lakini walikuwa wamemchoka. Kuna uwezekano inafika katika maisha sehemu ambayo watu wanakuchoka, familia inakuchoka, watu wanashindwa na wewe, mpaka wengine wanasema tumekuachia Mungu. Na ukweli kabisa, kama umeachiwa Mungu, ni Mungu peke yake anaweza akakusaidia. Ninakusihi asubuhi ya leo, mukaribishe Yesu Kristo aliye na uwezo wa kuokoa hata mtu ambaye yuko makaburini na kumbadilisha na kumkomboa. Anaweza akakusaidia katika hali yako unayoipitia. Wakati unaanza siku ya leo, fahamu kwamba Kristo yeye ni muweza yote. Mpendo wangu, nataka uangalie katika kitabu ambacho tumekisoma. Tunaona kwamba kulikuwepo na nguruwe zaidi ya 2000, na wale mapepo wakasema kwamba usitupeleke jangwani, turuhusu tuingie katika hawa nguruwe. Wakaingia katika nguruwe, na wale nguruwe wote wakateremka kwenda baharini. Yaani sikiliza, Yesu Kristo yuko tayari kutumia gharama yoyote kuokoa nafsi moja. Kwa nafsi moja nguruwe 2000 wanapotea, lakini ili nafsi moja ipone. Acha kuangalia dhambi ambazo umezifanya, makosa ambayo umeyatenda hapo nyuma, hali ambayo umeipitia. Kristo anaweza akakusaidia leo kwa gharama yoyote ile. Piga kwa sasa, kwa mfano ukichukua tu mfano rahisi, kama nguruwe moja ananunuliwa na 15,000, na kati ya nguruwe 2000, hiyo ni pesa ngapi? Kwa hesabu ya haraka ni milioni 30. Yesu anatumia milioni 30 kuokoa nafsi moja. Hata nawe haujaisha, haujapotea. Nasema hata kama watu wamekuhesabu umeisha, nasema kwa Yesu Kristo ana uwezo wa kukurejesha, akusaidia, akutetee, akukomboe kutokana na shida unayopitia na hali unayopitia. Huyu Kristo nimemwamini, nimemuona akitenda, nimemuona akifanya. Juzi nikawa naomba na mtu mmoja alinipigia simu akisema eti mtoto mchana ni mzima, lakini ikifika usiku eti mtoto hataki kukaa, hataki kulala, ni kubebwa tu, akiangalia chini analia. Nikaliita jina la Bwana, nikamuita Kristo juu ya mtoto huyu, na mtoto huyu akapona. Ninajua ni nguvu za giza zilikuwa zimevamia, lakini mtoto akaanza kulala. Alipoenda hospitali walimwambia hana ugonjwa, lakini Kristo ana uwezo wa kuona zaidi ya vyombo na vifaa vya wanadamu. Pale ambapo haviwezi vikaona, Kristo ana uwezo wa kuona. Leo ninakusihi, badilika, yeye ana uwezo wa kukomboa. Naomba nikuite kwamba mkimbilie Kristo, fanya uamuzi na umfuate Yesu Kristo, naye atakukomboa katika hali yako. Omba nyuma yangu asubuhi ya leo, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, asante kunikumbuka, ninabadilika kuanzia leo, nisamehe makosa yangu, nisamehe na dhambi zangu, nikufuate. Naomba damu yako initakase na inioshe. Kuanzia leo nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu akubariki sana.
Kuweza kusikiliza ujumbe huu asubuhi ya leo, Yesu mkombozi wetu. Mimi wako Mchungaji Anthony Rioba, Pefa Customs Cathedral, Isibania. Asante sana.
Oh, there is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling Him. He will answer you. Oh, hallelujah. Yupo